Sitousahau mfano wa mshikaji wangu anaishi Japan. Huyu jamaa alipofika Japan, ameanza kuishi kule, akafungua kampuni yake. Alipofungua kampuni yake akaanza kutrade, alikuwa analeta magari huku na biashara nyingine. Ikafika kipindi akafikiwa na mamlaka ya mapato ya nchi ile, akakutwa anadaiwa dola 300,000.
Kama TRA.
Dola 300,000 babu, unazungumzia milioni 800 ile kwa huku kwetu.
Ah, huko huko ungefungwa duka.
Wale jamaa wakamwambia tunataka ulipe kidogo kidogo, unatakaje? Yeye alipopewa uwanja akataka kujitanua, akataka alipe sijui miaka, akamwambia usiweke miaka mingi hivyo, lakini wakamwangalia, wakaangalia vitabu vyake, anaingiza nini, wakamtengenezea mazingira ya atakachokitoa hakitomwangusha, yani ataweza kulipa watu wake, ataweza kulipa tena kodi nyingine, na huko akawa anatoa kidogo kidogo. Yaani jamaa alinihadithia ile kitu ilinigusa sana.
Hapa Dar es Salaam ukikutwa na ishu ya kodi kama hiyo, kwa mfano hiyo vyote vilikuwa imetokea, cha kwanza jamaa watataka ulipe robo. Huyo jamaa kabla hajawa na mazungumzo na hao jamaa, kwa dola ngapi?
300,000.
300,000. Angeambiwa alipe walau robo ya hiyo, yaani ulipe 75 kwanza ndio mkae mezani muongee.
75. Ya tatu.
Sasa ni rahisi kumfanyia hivyo Mchina, Mpakistani, Mhindi, Mmarekani kaja na mtaji wake hapa, eh? Wana hey, huyu lakini kumfanyia hivyo mfalingundi mmoja yuko Kihesa pale.
Yeah. Ndo anaanza.